Amen. Bwana asifiwe sana. Mpe jirani yako mkono basi, mwambie nimebarikiwa kuona ndani ya nyumba. Nataka nimjue Yesu, anizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tumpe Bwana Mungu makofi. Amen. Namuona hapa ndugu Masatu hapa. Unafahamu watu ukiona wana nguvu zao. Ni mzee wa kanisa Goshen, ele Dar es Salaam. Kwa katikati ya moyo wa Dar es Salaam. Amen. Hebu njoo tusalimie bwana. Inawezekana una kamstari kakanipa ufunuo hapa. Karibu ndugu Masatu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nimekuja Arusha kwa mapumziko tu Bishop.
Kwa mapumziko eh?
Kwa mapumziko tu nilipigia simu rafiki yangu Cosmas. Nikamwambia
Lakini usiueleze kwamba nimekuona toka primary. Usiseme.
yeah, askofu wangu ni babangu. Toka nikiwa mdogo. Yaani kuna mtu mmoja akasema ukiniona mimi unaiona damu ya Calvary, manake tumezaliwa wakati huduma ndio inaanza inatengenezwa mpaka leo hii tuko hapa, na Mungu ametufanikisha kwa kweli, tuko mahali pazuri kwa sababu ya mafuta na vitu ambavyo watumishi wa Mungu wamevipanga. Kwa mimi sikujua kama ningeweza kuja leo hapa. Nilimpigia simu rafiki yangu Cosmas nikamwambia nimefanya kazi nimechoka, nahisi Arusha ndo patuka mahali pazuri pa mimi kuja kupumzika.
Pumzika.
Kwa hiyo nikamwambia nitafutie hoteli moja nzuri.
Kwa leo umekuja kupumzika tu.
Nimekuja kupumzika tu Bishop.
Basi nitafutie hoteli moja nzuri.
Nikamwambia nitafutie hoteli moja nzuri nipumzike siku mbili. Jana akaniambia basi okay. Nikamwambia nimewasiliana na Bishop, akaniambia basi okay, kesho twende tukaabudu pale kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata nafasi kuwepo nyumbani kwa Bwana na nawatakia kila la heri. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Asante sana ndugu Masatu. Hawa wakati ule ndio tunaanza, ndio alikuwa hivi, ndio wapiga pambio wetu. Alikuwa ananitia moyo sana, Bwana sio sana. Ijapokuwa mnafanya huduma hakuna hela, lakini walipokuwa wanacheka cheka ilikuwa inatia moyo. Sema amina. Mnaanza nao hivi, mimi namuona hivi hivi anamaliza la saba, namuona kabisa anamaliza form 4, anamaliza form 6, anaenda chuo kikuu. Namuona tu anarudi hivi na sasa kanishtua hapa, eti amekuja tu kupumzika tu. Inabidi na mimi lazima nitafute sehemu nikapumzike. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana ndugu Masatu. Vile vile basi akuja peke yake. Kuna mtumishi wa Mungu Cosmas. Hamjawahi kumsikia akihubiri hata siku moja. Kama miaka miwili. Sema amina. Inawezekana ana kitu fulani kwa kuzungumza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakosa la kusema. Lakini Paul, kuna ujenzi wa nyumba ya askofu. Na nafikiri isingekuwa vyema Paulo akaondoka kurudi Dar es Salaam bila kuweka baraka kwenye nyumba ya baba yetu. Kwa naomba nimkaribishe Paul angalau achangie, lakini na mimi Bwana akiniwezeshe kabla mwezi wa 12, kabla sijasema neno, na familia yangu tutakuwa tumechangia milioni 1 kwenye nyumba ya askofu.
Na mimi mchungaji nikifika Dar es Salaam nitatuma shilingi milioni 1.
Amen. Nafikiri hilo ni la msingi zaidi. Lakini sasa unajua ukiwa na vimistari navyo vinataka vitoke, vinataka vitoke. Labda nitaweka mstari tu kamoja katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 39. Petro akasema kwamba ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Ndio. Hebu mwambie jirani yako, ziko ahadi kwa ajili yangu na watoto wangu. Na unajua ahadi ni neno linalotamkwa, na likitamkwa linatangulia mbele ya maisha yako, halafu linakupa uhakikisho kwamba kilichosemwa kitatimia, ikitegemea na uaminifu na uwezo wa yule aliyesema. Kwa sababu unaweza mtu akasema akiwa na nia ya kutimiza na uaminifu anao, lakini uwezo asiwe nao. Au mwingine akawa na uwezo wa kutimiza lakini uaminifu asiwe nao. Lakini Baba yetu wa mbinguni akisema, uwezo anao na uaminifu anao.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Jamani, haya mambo mbona yanatia raha sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ujumbe wangu wote umevurugika hapa. Itabidi niimbe chorus moja ili niulete tena. Sema amina. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Amen. Tufungue Wagalatia sura ile ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, nimebarikiwa kukuona ndani ya nyumba siku hii ya baraka. Amen. Nilikuwa nimesafiri sana, nimesafiri kama wiki. Jana mchungaji akawa amenikumbusha, mimi nilikuwa nimezani ni wiki moja hivi, lakini mchungaji tulipokuwa tunaongea juzi akasema hapana, karibu mwezi mzima. Ni kweli nikichukua kutoka nilivyoenda Kongo, alafu nikarudi, alafu nikaenda tena hivi, nikaenda hivi, nikarudi, tukaenda kwenye convention Morogoro karibu wiki mbili. Ni kweli ni mwezi nini? Mwezi mzima. Bwana asifiwe sana. Na nikaona kwamba kwa sababu ilikuwa ni mwezi mzima nimeweza kusafiri, basi nikasema basi na mimi nijitahidi basi walao siku hizi mbili tatu na mimi nitoe cheche. Sema amina. Ndio nikasema kwamba kuanzia siku la Jumatatu mpaka Ijumaa, siku tano tu. Bwana asifiwe sana. Jumatatu mpaka nini? Mpaka Ijumaa nitakuwa na kipindi kizuri kwa ajili ya ushauri hapa kanisani saa 9:30 mpaka saa 10:30, alafu tutakuwa na maombezi pamoja na neno la ufunuo. Bwana asifiwe sana. Yani semina katika wiki hili, siku tano tu, Jumatatu mpaka Juma ngapi? Ijumaa jioni. Bwana asifiwe sana. Na kwenye radio nafikiri nilikuwa na kipindi leo niligusia nikawaeleza kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa somo letu leo ni hili la tuko katika Galatia. Nilikuwa nikijaribu kufuatilia hiki kitabu cha Wagalatia, hebu sema Wagalatia. Katika vitabu vyote ambavyo Mtume Paulo ameandika, kitabu hiki cha Galatia alitokeza kwa ukali kidogo. Alitokeza kwa nini? Kwa ukali. Hakwenda kama vile ambavyo katika ile hali ya upole. Yaani kwa lugha nyingine mtu anaweza akasema pengine alitumia kama lugha za ubabe ubabe hivi.
Na ndio maana kuna umuhimu sana ukielewa hiki kitabu cha Galatia. Na kitabu hiki cha Galatia, Mtume Paulo hakuandika kwa ajili ya watu wasioamini. Aliandika kwa ajili ya watu walio nini? Barua hii ilikuwa ni barua kwa kanisa la Wagalatia. Ni kitabu kimoja ambacho kina mambo mengi. Hiki kitabu ukiendelea kukifuatilia, na nitakifafanua katika kipindi hiki, Mtume Paulo aliweza mpaka kumkemea Mtume Petro ambaye ndiye chifu nini? Apostle, mkuu wa mitume nini? Wote. Yaani alikwenda akasimama akamwonya, na kumwonya kwa faragha, alimwonya mbele za nini? Mbele za watu. Kwa sababu Mtume Petro naye alikuwa na matatizo yake kidogo. Kwamba unaweza ukawa mtume na ukawa na matatizo. Sasa inategemea nani atakayekuwa na ujasiri wa kutamka. Na huyu Mtume Paulo alikuwa ni mmoja wa wale, anasema wale wanafunzi wadogo sana, watu walio nini? Wadogo. Anajisemea mwenyewe. Hebu nisomee pale kwenye ile nini Wakorinto wa kwanza ile 15, hebu nisomee ile Waefeso 3:8, Waefeso 3:8 nisomee kwanza pale.
Waefeso 3 mstari wa 8. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Amen. Hebu sasa mimi niliye nani? Niliye mdogo. Yaani yeye anasema yeye aliye mdogo. Rudia tena pale. Amenipa sana huyu Mtume Paulo hapo.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mimi niliye mdogo, mimi niliye mdogo. Yaani yeye amejichukua, hakutaka kujipa cheo hapo. Anasema mimi niliye nani? Niliye mdogo kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Yaani kuliko aliye mdogo, yani katupita, yani kwa lugha nyingine anataka kusema ya kwamba mwanangu Aaron, hebu njoo mara moja. Pamoja na Aaron huyu ameokoka miezi mitatu, mwaka mmoja uliopita, na anasaidia kufunga mitambo, lakini Paulo eti anasema yeye ni mdogo chini ya nani? Ya Aaron. Lakini anachomfurahia ni ile neema ambayo Mungu aliyompa. Sasa hapo najifunza kitu kimoja, usitake cheo, taka neema. Watu wengi wanakimbilia nini? Vyeo. Anataka aitwe chief apostle, anataka aitwe chief prophet, anataka aitwe mtume na nabii, anataka aitwe askofu, anataka cheo, anataka cheo, mhubiri wa kimataifa. Lakini Paulo anasema ya kwamba mimi niliye mdogo kuliko watakatifu wote. Watakatifu hana maana wako mbinguni, ni walokole duniani. Yaani Paulo yuko chini ya Aaron, lakini anasema nimepewa neema, akiwa anaonyesha kwamba cheo si tija, neema ni tija. Na ndio maana alikuwa na ujasiri wa kumkemea Petro. Maana Petro alikuwa na mchezo mmoja, akikaa na Wayahudi, akikaa na wanani? Na Wayahudi, anawaambia kabisa mtu yeyote ambaye hajatahiriwa mataifa hakuna neno mbinguni, mpaka apite kwenye kanuni zote za Taurati na watahiriwe. Wanasema hoya. Akikaa na mataifa anaambia msijali, msiwasikilize wale. Wale achana nao, kutahiriwa si kitu hivi na hivi, anawatia anawakata wale. Ndio Paulo akamkemea hadharani. Kwa sababu wakati huo Petro alikuwa anaongea na mataifa. Alipoona Wayahudi wanakuja, akanyosha kinywa kama hayuko sehemu nini? Sehemu yao. Ndio Paulo akampiga hadharani. Yule aliyekuwa mdogo alipewa neema ya kukemea. Unafahamu, unaweza kuwa si lolote katika cheo cha aina yote, lakini kuna neema Mungu amekupa. Hapo neema yako haiwezi kulingana na mtu yoyote. Ninapozungumza hivi sasa, usiangalie maaskofu, usiangalie mitume walioko duniani, usiangalie wahubiri wa aina mbalimbali au watu wako. No, angalia neema ambayo Mungu amekupa. Anafanya kazi na hiyo neema. Hivi naongea na mtu mara hapa.
Anasema mimi niliye mdogo. Sasa wewe unakuja kuhangaika na kitu international preacher, mtu anakuhesabia nchi karibu 40, nimezunguka nchi zote duniani. Kuzunguka kote si tija. Si umechangiwa nauli wewe? Sisi tueleze neema. Hebu sema neema. Hebu somee ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9. Hii inakupa kwamba appetizer, sema amina. Nasikia anointing, hallelujah. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anataka kwenda kufanya. Amen. Msomee pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
Anasema mimi ni mdogo katika mitume. Sema amina. Sasa utasema huyu ni baba, huyu ni shangazi, huyu sijui ni nani, huyu ni kaka. Lakini anasema mimi ni mdogo katika mitume. Amen. Mimi ni mdogo. Haleluya. Hebu soma ile 15 mstari wa 10, endelea.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Mtu mmoja aseme neema. Sasa mimi ni mdogo katika mitume wote. Kama kuna watumishi Arusha bwana, mimi si lolote, si chochote, lakini neema. Neema. Neema ya Mungu ndivyo ilivyo. Endelea pale.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Anasema mimi ni mdogo, ni mimi mdogo sana katika watu. Katika wachungaji mimi ni mdogo sana, mdogo sana. Lakini kuna neema niliyopewa. Niliweza kufanya kazi kuliko hao wanaosema ni wakubwa. Sasa tatizo sisi tunatafuta vyeo. Tutafute nini? Neema. Sasa huyu mtu ndio maana huwa nampenda sana. Nikijaribu kumwangalia Paulo nasema mtu ajabu. Sasa kitabu hiki cha Wagalatia ni kitabu pekee ambacho amezungumza mambo makali sana. Na mambo makali aliyozungumza Mtume Paulo kwa kitabu cha Galatia kimemfanya wakati mwingine watu wengi wasimpende, hata walio katika nyumba ya Bwana. Na hata Waislamu wengi sana katika mitume wote wa Biblia waliotokea. Mtume ambaye wanamuona ni mkali sana na mjeuri ni nani? Ni Paulo. Kwa maana ndiye yeye pekee aliyeweza kuzungumza hadharani. Nimeona jambo la ajabu kwenu mtu kuoa mama yake. Yule alikuwa kwa kaushi, sema amina. Sasa basi tumependana bwana, tumependana. Ndio, hata kama mmependana jamani, miaka 20 kwa 45. Tatizo wahubiri wengi huku hawana ujasiri. Umenielewa bwana? Unaweza ukafanya makosa kabisa, lakini ukimlainisha na kitumbua tu hoya. Haleluya. Hey, lakini yule alikuwa ni mtu mwenye ujasiri. Aliweza akamkemea mpaka Paulo. Unaweza ukasema sasa huyu kwa nini Mungu amesema? Mungu hajasema, lakini hata kwa akili ya kawaida. Haleluya. Kupishana miaka 30 nayo jamani, mzigo huo. Tumia hata akili ya kawaida, mzigo huo. Wewe angalia tu watu waliochukuliana umri mmoja mmoja, huyu 20, huyu 20, jasho linatoka katikati. Maana kama binti 20, kijana 20, kuna mmoja hajakomaa hapo, sema amina. Unaniangalia juu juu sana bwana. Tatizo la walokole, wewe unasema tutwende na Bwana. Hapana, Mungu ametupa brain, ametupa akili. Katika darasa lile lililopita nilikuwa nimeeleza Ibrahimu alipokuwa anatafuta mkwe, sema amina. Akamwambia mjakazi, njoo hapa, nataka kumletea mwanangu mkwe. Haleluya. Lakini akampa kijiji cha kwenda. Akampa kijiji cha kwenda. Wewe mtoto wako unaambia bwana, wewe nenda tuliwalo na nini? Na leo nataka mjukuu. Haiendi vile, ataingiza uchawi ndani. Ataingia kwenye ukoo usioeleweka. Wewe unasema tu akili zangu zipi? No. Kwa sababu kila familia ina misingi yake. Unaweza kwenda kwenye familia hii misingi yake wana hofu na Mungu.
Familia hii kutambika kila mwaka. Umesikia? Familia hii lazima waue mtu. Haya, ukienda huko kusini ya mashariki ni mdundiko, ngoma kila nini, kila dakika, na ngoma zote zina matatizo. Ibrahim akasema nataka uende kwenye mji fulani. Hapo ndipo walokolo wengi wanafulia hapo. Akili huwa hazifanyi kazi. Oh, haleluya. Nimeona katika mlango nitamkuja kwa hawakujikadi, akili inafanyaga kazi jamani. Haleluya. Mtu mmoja aseme amina. Kwani mimi na upendo ujasiri wako. Yaani leo mtu angeniambia Maboya, ungelipenda ufanane na nani katika Bible? Ningesema nataka nifanane na Paulo. Maana ni mtu ambaye kwanza kichwa chake kilikuwa kinaeleweka, sema amina. Alafu kila jambo anapima. Hata akiona mtu amekuja na ishara na miujiza za ajabu, hahukumu yeye, huwa anaingia mpaka anazama ndani ya hizo ishara. Agundua tu anakula naye sahani moja. Walitokea watu walikuwa wanamsifia siku ya kwanza, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Siku ya kwanza pia, ya tatu akasema huyu pepo huyu, akamkuja, akamfumua. Maana alikuwa hapendi mambo ya mchezo, apokei sifa isiyokuwa halali. Binti, hata mtu akusifia wewe ni mzuri sana, unafaa unanyezea, uipime hiyo sifa ina uhalali au ina mtego. Alimfurahisha mhubiri mmoja Morogoro, aliniambia kwamba sio kila mlango unaofunguliwa unatoka kwa Bwana. Maana ushasifiwa tu ta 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 ta, unadhani zenyewe, nyingine zina mtego. Sasa ndio hapo sasa, baada ya kumsifia Mtume Paulo alivyo na busara na akili zake, naanza kukupa vionjo vyake. Sema amina. Nisomee sasa pale Wagalatia 1 mpaka 8 ile. Nisomee pale.
Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
Soma mpaka wa 9 ya.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno makali sana. Amen. Anazungumza anasema ya kwamba mtu yoyote akiwaletea injili, amen, yenye michanganyo na afanye nini? Na alaaniwe. Huu mstari wa 7 ule wa 6 unanipa raha sana. Hebu rudia ule wa 6.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Amen. Anashangaa huyu. Nilikuwa nikiangalia kwenye God's Word Translation anasema, I am surprised that you are so quickly deserting Christ who called you in his kindness, follow a different gospel. Anasema ninashangaa. Ule mstari wa 6 hapa tunaona Mtume Paulo anajaribu kuvimba hapa kueleza watu, mimi ninashangaa mnaiendea injili ya namna nini? Ya namna nyingine.
Nilikuwa nikiangalia kwenye ile Deck Bible na tafsiri yake, anasema kwamba I marvel ye are so soon removed from him that called you. Alafu akatoa mawazo yake, ana maana gani? Beginning in the spirit and seeking perfection in the flesh. Yani mnaanza katika roho alafu mnatafuta utimilifu katika mwili. Anashangaa. Unakutana na mtu kabisa ameokoka, anampenda Yesu, lakini kesho kutwa unasikia ni mganga kienyeji. Paulo anashangaa. Unakuta mtu alianza katika roho lakini anamaliza katika mwili, anashangaa. Unakuta mtu mpaka anakuambia bana, uokovu bana ni mafanikio. Hakuna mafanikio hujaokoka. Paulo anashangaa. Kwa sababu neno la Mungu linasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Paulo anashangaa hapo, anasema ninastaajabu. Nikawa naangalia kwenye ile tafsiri nyingine ya New English Translation, anasema I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you by the grace of Christ and follow different gospel. Na anapozungumzia injili ingine azungumzii Kurani. Kurani sio injili. Azungumzii mizimu, anazungumzia watu walio ndani ya nyumba ambao wanafahamu neema ya Mungu, lakini kwa sababu zao wameamua kuibadilisha. Na ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanaweza kukaa pamoja, wakakutana pengine watu wanne watano wanahuduma pamoja. Vijana wakakaa, sio bana, si naona tukamatane tuwe kitu kimoja, tuwe huduma moja, lakini michanganyo iliyoko ndani hata kumkemea mwenzake hayupo. Paulo anashangaa. Nikawa naangalia tafsiri ya King James, anasema yeye anasema kwamba I marvel that ye are so soon removed from him that called you. Yani mnashangaa nani aliyewaondoa katika hii. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba turudie upendo ule wa kwanza. Sema amina. Ule mstari wa 7, mstari wa 7 unasemaje pale?
Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Kumbe kuna watu wanataabisha, alafu injili ni hiyo hiyo inafanya kupinduliwa. Anachukua andiko na analitumia katika sehemu isiyo sahihi. Amen. Na unakutana na mtu anaamua kulala na binti zake. Aanze yeye amesomewa andiko la Lutu alipolala na nani? Na binti zake. Hilo andiko ukisomewa leo sio sahihi. Mungu alipokuwa ameiumba dunia, sijui unanielewa hapo. Unafahamu ukisoma Biblia utaiona yote kama ni kitabu unaweza kumaliza siku moja. Sio? Biblia hii watu wanasoma, wanaenda Bible school miaka 4. Padri mpaka awe padri anapiga miaka 7. Kitabu ambacho unaweza ukakikariri wewe kwa mwezi mmoja umekimaliza. Kwa maana ndani yake kuna siri kubwa iliyojificha. Ile siri ndio inawafanya watu wanahangaika kusoma miaka na miaka. Na unaweza ukakaa kwenye wokovu hata miaka 10, 20 bado ukisoma Biblia inabaki kuwa ngeni. Kwa sababu kuna vitu vimejificha mle ndani. Kwani hata hii kuelewa neema, kwa neema mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam, ikatokea Adam sijui, alafu Adam akawa na Hawa, wakampata Kaini, wakampata nini. Historia yote hii Mungu alimweleza Musa aandike. Na Musa wakati anaandika hiki kitabu cha Mwanzo, aliandika karibu imepita miaka 1800 toka hadi dunia ifanye nini? Iumbwe. Ila kule mbeleni kulikuwa hakuna sababu ya Adam kuambiwa aandike. Au Adam kulikuwa sababu, hakuna sababu aende akasome sheria au akajifunze mambo ya immigration, kwa sababu ampinge nani? Na alikuwa yeye na mke wake peke yake. Asome uhasibu, ahesabu hela kwa ajili ya nani? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Adam alikuwa hayafuatilii kwa sababu ya uchache wa watu waliokuwa nao. Sema amina. Watu wanapoongezeka ndio inaongezeka. Ndio maana leo tunaambiwa tuende kwenye sensa.
Lakini wakati wa Adam glory hakuhitajiki sensa, sensa ipigwe ya nini? Na wote wanakula bustanini na wako wawili tu. Sijui unanielewa? Lakini sasa watu wameongezeka, wako wengi. Alafu kuna vichwa vinavyoongoza sasa hawajui jinsi ya kubajeti. Sema amina. Ndio wanataka kujua idadi ya watu ili wajue sasa tupangeje bajeti. Sijui unanielewa hapo? Na kadiri mambo yanavyoendelea ndivyo mambo yanazidi kubadilika. Na kadiri uovu unavyozidi ndivyo sheria zinavyozidi kuongezeka na mambo yanavyozidi kupanuka. Hivi naongea na mtu mahali hapa. Hiyo ukae na kuelewa. Jina la Bwana barikiwe. Watu wamegeukia dini. Sasa unaposoma Biblia lazima uelewe kitabu cha Mwanzo ni mambo ambayo yalitokea miaka hiyo, na kuna maudhaifu mengi yalikuwa mle ndani, lakini Mungu ilibidi aandike ili ajue tumetoka wapi. Na kipindi kile ambacho Lutu mpaka anatembea na watoto wake kulikuwa hakuna sheria na wala kulikuwa hakuna agizo. Na hata Nuhu alipokuwa anakunywa pombe, Mungu alikuwa hajawahi kutamka usinywe pombe. Sasa mazingira yale ya watu kunywa pombe na kulewa na kutupa nguo, ndio maana Mungu akaweka sheria. Na sasa sisi tumezaliwa katika sheria, lakini Bwana Yesu amekuja kuingiza katika neema. Nipigie makofi basi niendelee. Kwani hata wale watoto wa Nuhu wa Lutu walipokuwa wamemnywesha baba yao kileo na kulala nao, haikuhesabika tatizo. Ilihesabika wanaendelea bado na kuijaza dunia. Na kipindi hicho magonjwa yalikuwa hayapo. Ingawaje tabia hiyo hivi sasa bado inaendelea kwa mbwa, sio kwa mwanadamu. Sijui unanielewa ninachosema? Kwa mbwa inaendelea, lakini sio tena kwa nani? Kwa sababu kila unapokwenda sheria zinapangwa. Hivi naongea na mtu mahali hapa. Sasa hatuwezi kufuata yale mambo yamewekwa ili sisi tuweze kujifunza. Alafu baadaye ndio amekuja Musa. Alipokuja Musa naye Musa akaanza kusimama na msimamo, akaleta sheria. Kipindi cha sheria ilikuwa ni kali. Ndio sheria inasema mtu yote akimbaka mtu anauawa. Na kama yule binti aliyebakwa hakupiga kelele na yeye anauawa. Lakini kama alipiga kelele hakuna mtu aliyekuwa amekuja kumuokoa, yule binti haisabiki kama ametenda dhambi, hata kama bikira yake ilikuwa imeondoka. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna mabinti wengi wameumizwa leo kwa sababu hawakupata utetezi. Sema amina. Ndio maana unakuta kuna mabinti wengine wamelazimishwa kulala na watu wengine ili kupata pesa. Mungu hayo yote huwa anaangalia ufahamu wake uko juu mno. Unapofanya kosa huwa anapima uzito wa lile jambo kabla hajakuhukumu, ijapokuwa kosa lako linafanana na la fulani. Sasa usije ukamwiga fulani kwa sababu hujui kilo itakayowekwa kwake na kwako kama inatitia kwako au vipi. Usiichezee neema. Mtu mmoja aseme amina, glory. Sasa hivi vitu unatakiwa lazima ukae ufike kipindi na kukielewa. Sasa mtu unakuta anajaribu kuchukua tafsiri kule, analeta katika njia tofauti. Nilikuwa nimekutana na mtu mmoja juzi, alikuwa na matatizo kwenye shamba lake. Shamba lake lilikuwa lina matatizo. Kila akikaa anaona kama mazao hapati vizuri, shida nyingi zinatokea pale. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akampa ufunuo, sio na wasiwasi, nunua Biblia 4. Akanunua Biblia 4. Alafu akazika kwenye pembe 4 za nini? Za kanisa, ili kuzuia wachawi wasiingie. Hii ni injili ya namna nyingine. Neno la Mungu sio la kufukiwa chini ya ardhi, linatakiwa likae ndani. Ufunuo kama huo ndio nani anashangaa? Mlianzaje katika roho, mnarudi katika mwili? Juzi wakati tena napita hapo stendi hapo nimepita, ndugu mmoja akanisimamisha, mtumishi, simama, samahani bwana, naomba kuulize bwana, kwa nini unapinga watu kuvaa magunia? Hii si vizuri, na Biblia imezungumzia watu kuvaa nini? Magunia. Nikamwambia umesoma vizuri wewe? Na wakati ulionao? Nikamweleza bado mimi natia msisitizo, kuvaa magunia sio tija. Kama mtu atavaa gunia avae kwa hiari ya moyo wake mwenyewe, lakini sio agizo kutoka kwa Mungu. Kwa maana mimi kwenye Biblia kuna sehemu mbili tu nimeona masuala ya magunia. Nimeona Daniel alipokuwa amekwenda, kuna kipindi alikuwa amesoma na alikuwa na mambo yake mengi tu ya kumuulizia Mungu. Akasema mimi Daniel nilijipaka majivu nikavaa magunia nikamwomba Mungu. Sasa mimi Daniel, sio Onyango wala Laiza. Sema amina. Mimi nani? Mimi Daniel. Ni uamuzi aliokuwa nao peke yake. Sasa wewe unaweza ukachukua uamuzi wako binafsi, lakini usiwavike watu wengine kongwa. Kwa maana hakuna kwenye kuvaa magunia kupata kitu chochote, inategemea mahusiano ya mtu mwenyewe na Yehova. Na sehemu nyingine ambayo nimekuta mtu mwingine alivaa magunia pale ni mfalme wa Ninawi alipopewa habari na Yona.
Alipofika pale Yona akamwambia yeye, yule mfalme wa Ninawi alikuwa ni mpagani. Aliposikia kuna kifo na ana mali nyingi na wanawake wengi, akaona kuacha balaa, akatoa tangazo, watu wote wafunge, mifugo, kuku, watoto wote wasile na wote kuvaa magunia. Alitesa sana watoto. Ile Mungu hakupendezwa nayo kabisa. Watoto, mtoto mdogo kabisa, mwezi mmoja unaambia asinyonye matiti ya mama yake. Alifanya vitu vya ajabu, lakini kwa sababu alikuwa ni mpagani, ingawaje ile bidii yake, basi Mungu akaamua hivyo hivyo, mwaomba vibaya, lakini haya nimejibu. Lakini ile oda haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwa mfalme ambaye alikuwa ni mpagani na hana ufunuo wa kimungu, ila aliamua kufunga na kuomba, kwa sababu hata wachawi na huwa wanafungaga hiyo. Wakitaka kwenda kuua huwa wanafunga, wakitaka kwenda kufanya vipi wanafanya vitu vya ajabu. Akaenda bwana, alikuwa mfalme wa Ninawi. Sisi hatusikilizi mfalme wa Ninawi, tunamsikiliza Roho Mtakatifu. Yesu anasema jifunzeni kwangu mimi. Wanafunzi wake walimuuliza, Bwana tufundishe jinsi ya kusali. Akawaambia kabisa, msalipo kwanza koga vizuri, ingia chumba chako cha wapi? Cha ndani, unajipaka na mafuta, sio unavaa gunia, unajipaka mafuta. Unaingia chumba chako cha ndani, alafu baba yako aonaye sirini, yeye atakujazi. Mimi nataka kuambia usije ukanichanganya, sio kunipeleka kwa ndani na nani kana haya. Mimi nimemwegamia Kristo mfalme. Amesema jifunze kwangu mimi. Na hapo huwezi ukanitoa, sema amina. Huwezi ukaniletea kivuli na nikaiacha picha halisi. Yesu anakuja kwamba anasema kwamba sikuja kuitangua Taurati, nimekuja kuitimiliza. Kwa maana Taurati ni kivuli cha agano jipya. Mpe Bwana makofi glory. Agano la kale. Sasa wewe kwa nini unashika kivuli kuyumbishwa nacho? Nitakupa siri. Nitakupa siri. Yesu anaambia kwamba ingia chumba cha ndani uombe. Hapo angalia tabia za Yesu Kristo. Alfajiri alikuwa anaenda kuomba bustanini, sehemu ambayo imekaa imependeza, hakuna mavi, hakuna nini, pana maua yamezunguka. Sema point. Haleluya. Alafu alikuwa anakwenda asubuhi pamoja na nini? Na jioni. Akitimiza kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuwa anamtembelea Adamu asubuhi na nini? Na jioni. Alikuwa atembelei usiku wa manane, angevuruga ndoa. Sema amina. Angevuruga honeymoon. Hawezi kuingilia hapo katikati. Yeye alikuwa anawafuata ile asubuhi, anaambia kwamba nawatakia kazi njema, alafu jioni anaambia laleni salama. Hawezi kuingilia katikati watu wakitaka kujinafasi. Sema amina. Alikuwa anaheshimu ndoa. Wewe leo unakuta mpaka vurugu, unaambia kwamba Yesu anashukaga saa 7 ya usiku mpaka saa 10. Utakuja kuleta vurugu kama mwenzako aamini. Vema awe ameamini. Maana akiwa ameamini hata kama hapendi unambana kwenye neno. Ukija na huku tunamlegeza tena. Kwa hiyo anaendelea tuna shingo nini? Shingo upande. Lakini Bwana anataka aongee na wewe asubuhi na nini? Na jioni. Early in the morning. Ataka aongee na wewe. Sema amina. Akueleze ya kufanya. Tena anaweza kuambia leo nataka ufunge mwanangu. Alafu jioni nataka niongee na wewe wakati unafungulia. Wewe unangojea ufunuo saa 10 ya usiku ndio Musa alipokea amri 10 za Mungu. Inatuhusu nini saa 10 ya usiku? Inatuhusu nini hiyo tarehe? Sema amina. Kwamba wachawi huwa wanainukaga saa 10 ya usiku ndio wanaanza biashara tu wawai. Umuwai wa nini wakati Roho Mtakatifu yuko kwenye anga? Wewe anaamka saa 10 ya usiku, wewe umeshaongea na Jehova jioni. Sema amina. Alafu umelala pamoja naye, na yeye anasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Mimi nataka uwe na uwezo wa kufikiri. Anasema injili mliyoipokea msiibadilishe. Sema amina. Kuna watu wameshuka wanataabisha watu. Ai! Asubuhi pamoja na nini? Na jioni. Robo shantarika alikuwa anakwenda kuongea na baba yake. Haleluya. Alafu anaenda jioni, anaenda kuongea naye faragha. Sema amina. Alafu kuna siku chache alikuwa anajitenga pamoja na. Sasa unafahamu matatizo yako yanakusumbua nini? Hauna muda na Mungu. Wewe huna muda na Mungu. Huna. Na nakutana na mtu mwingine anamwambia kabisa mwenzake, bwana mimi niko kwenye maombi siku 7. Haya, nitalala store. Wote hao. Nataka nikwambie hivi, unachokiogopa wewe Mungu anakielewa. Sema amina. Yeye anataka uwe na fellowship naye. Mahusiano yako pamoja naye. Sasa ziko injili za namna nini? Za namna nyingine ambazo zimekuja tu zimekaa Na ujanja ujanja, sema ujanja ujanja. Yeye anataka siku moja anasema kwamba ingia kwenye chumba chako cha ndani, alafu ongea naye. Sasa wewe huna muda naye. Asubuhi huna muda naye, hauna faragha naye. Jioni ile ikifika mnataka kupumzika, hauna faragha nini naye. Basi umekaa tu unasikilizia leo. Leo maombezi wapi leo? Ah, Moshi mjini. Haiendi hivyo. Anataka chemba na wewe. Kuna mambo anataka aongee na wewe. Na unafahamu watu wakishajua tu fulani amechoka akili. Amechoka nini? Akili. Ndio. Ni sawa sawa ukienda mochwari. Yaani wewe ukifiwa pale, wewe una uchungu, lakini yule anayetunza mochwari amepata mtaji. Umeona, amepata mtaji. Na ukitaka kumuuzi yule mlinzi wa mochwari pale, uoshe mwenyewe maiti. Ndio atakwambia mara funguo imeachwa sijui kwa wapi hivi. Lakini ukamwambia bana, naomba umalize mambo yote hivi hivi na hivi, usiwe na wasiwasi. Anajua amepata nini? Hela. Hata ukisema nataka kuchukua mwili wangu saa 8 usiku, anambia usiwe na wasiwasi, mtanikuta mimi. Mtanikuta. Kwa sababu umeshampa hela taxi kuja kufungua mochwari. Lakini hujaongea naye vizuri, lazima ungoje saa 2 asubuhi wakifungua. Na hata kuipata huo mwili utazungushwa vibaya nini? Sana. Kufiwa kwako wewe ni faraja kwa wengine. Unapeleka watoto shule, kufa kufaana. Sijui unanielewa? Kufa kufaana. Nakumbuka kuna jamaa moja Muhimbili Dar es Salaam pale, wana majeneza mengi sana wameweka pale nje pale. Sasa jamaa mmoja alikuwa amefiwa, amekuja kuchukua jeneza kwa ajili ya ubebe mwili wake aupeleke wapi? Nyumbani. Akafika vizuri, akaruhusiwa vizuri kabisa pale. Amemaliza wakagana change, hakuwa na ugomvi wote. Alafu yule muuzaji alipopokea ule mzigo aambia bwana asante sana, shukuru, karibu tena. Ugomvi uliotokea pale, polisi walikuja kuamua. Yaani nimefiwa alafu naambia nifiwe tena, nije ninunue. Yaani alipigwa, yaani ulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya mnunuzi na nani? Na muuzaji. Yeye alisema tu karibu tena, ni lugha ya kawaida ya biashara. Unaona? Lakini yule mwingine ilimpa uchungu mkubwa sana, uelewi maumivu nilionayo. Ilikuwa ni vurugu mechi. Ninaamini ya kwamba yule muuzaji hiyo kauli ataibadilisha, hatatumia tena. Atapokea ile jamani, poleni sana, tuko pamoja, asante. Haleluya. Lakini hawezi kusema karibu tena. Alishindwa kuelewa biashara yake aipangeje. Sijui unanielewa hapo? Ndivyo ilivyo. Nasema ya kwamba mlikuwa katika roho, sasa mnataka kumalizia katika nini? Katika mwili. Hebu rudia ule mstari wa 7 pale.
Mstari wa 7. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Anasema but what some people are calling good news is not really good news at all. They are confusing you. Ametumia neno confusing. Anakuja kwako kwa jina Nikaangalia hii New English Translation, anasema not that there really is another gospel, but there are some who are disturbing you and wanting to distort the gospel of Christ. Yaani wamekusumbua, alafu wanataka kuiharibu injili ya nani? Injili ya Kristo. Kuta mtu anachukua maandiko tu anaenda na kaila bwana. Mimi nimefika nyumba moja nikaona eti wamechinja mbuzi kabisa, eti wanapaka damu ya Yesu, wanapaka damu kwa niaba. Nikasema huu ni uhuni huu. Hii ni injili nyingine kabisa. Twende kwenye neno halisi tukaijue injili halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ule mstari wa kwanza, mstari wa 15, nisomee pale mstari wa 15.
Mlango wa kwanza mstari wa 15 wa Galatia. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Anasema Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa nani? Mama yangu, akaniita kwa neema nini? Neema yake. Nisomee pale Wagalatia 5 mstari wa 8.
Galatia 5 mstari wa 8. Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi.
Unakuta kwamba mtu anakuja kukushawishi, lakini Mungu aliyekuita hajatoa maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah.
Katika hii tafsiri yangu anasema the argument of the person who is influencing you to do not come from the one who is calling you. Mtu anakuja anakushawishi mpaka unakuwa yani unazama kwake, unaamini kabisa huyo hapo, yani unafika unamwogopa mhubiri kuliko Yesu. Paulo anakemea uchafu kama huu, na bahati mbaya hakuna hivi sasa. Nimekuja kufanya utafiti nikaangalia, sitakuzungumzia nchi nyingine, nitakuwa Mbeya, nizungumzie Tanzania. Wahubiri hawana ujasiri wa kutoa maonyo kwa injili potofu. Kila mmoja anajionea sawa tu. Hatuendi namna hiyo. Anasema the argument of the person who is influencing you do not come from the one who is calling you. Aliyekuita anakupenda. Aliyekuita anataka kukaa ndani yako wewe. Aliyekuita anataka ajihusishe na maisha yako. Mtu mmoja aseme amina. Acha mtu aje na mafunuo yake, lakini yasiende tofauti na aliyekuita. Yeye anakupenda, yeye anajua. Nilikuwa nikiangalia kwenye New English Translation nasema this persuasive does not come from the one who calls you. Kwa sababu watu wanaingia na ushawishi wa hali ya nini? Ya jumla. Jumla. Mimi nikawaeleza, nikaambia hapa, msimamo wangu umebaki pale pale. Nataka nijifunze kwa Yesu. Yesu anasema jifunzeni kwangu mimi, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Ndiyo Musa ndiyo yupo, lakini kuna wakati alikuwa mkali, alipiga mwamba mara mbili. Utaniambia nani tena? Elia? Ah, Elia ndiyo, lakini kuna kipindi alimkimbia Jezebel. Amen. Utaniambia nani? Kila mmoja ukijaribu kumwangalia analo tatizo nini? Yesu akasema jifunzeni kwangu mimi. Alafu akajipa sifa, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Wewe unataka niwe kama Elisha? Elisha alichoma watu ovyo tu, sema amina. Huwa kabisa mimi mtumishi wa Mungu, moto kulame, alimaliza watu. Lakini Yesu anabembeleza mtu. Yesu mpaka sasa, jifunzeni kwangu mimi ni mpole na mnyenyekevu. Huo ukatili huo wewe unautoa wapi? Mimi nataka turudi kwa Yesu. Mimi nataka kuambia shida yako wewe, nataka unipe 500,000. Ukinipa 500,000 shida yako itakwisha, kwa maana milango itafunguka hivi hivi na hivi. Sikatai. Unataka 1,000,000, nataka TV, sawa, sikatai. Hivyo vitu ni vitu havimsumbui Mungu, kwa sababu mbingu na nchi vyote ni mali ya Bwana. Hata wewe mwenyewe kujitumbukiza kwenye kapu la sadaka haimsumbui. Issue ninayozungumzia mimi, amen, yaani kitu ninachozungumza ni hiki. Baada ya wewe kutumbukia kwenye kapu la nini? La sadaka, usipopata huo muujiza utaona nini? Utaamua nini? Mimi nitakapochukua kwako 30,000, nikachukua kwako 3 milioni kwa jambo ambalo kusema kwamba hapa mtoto wako atafaulu mtihani na vile vile atakwenda Ulaya, atakwenda nini, alafu mtoto anaruka na zero na Nabii Maboya ameshabeba 3 milioni, wewe utachukua uamuzi gani? Sizungumzii masuala ya hela. Wewe hata ukitaka kupeleka popote hela peleka, na wewe mwenyewe uingie kwenye sanduku la sadaka. Lakini issue ni kwamba sitaki uvunjike moyo. Mjane amefiwa, ana kiwanja chake anauza, unamgongomelea pale pale kudai zaka. Jamani, issue ikienda kombe la sasa, matokeo yake ni kwamba mimi sizungumzie hela is nothing. 3 milioni, milioni 50, milioni 100 kwa Mungu sio nini? Kwa sababu mbingu na nchi na dhahabu zote na Tanzania ni mali yake. Hiyo haimsumbui hata kidogo. Kwa sababu kwako wewe milioni 30 inaweza ikawa kubwa, lakini kwa mwingine hiyo ni matumizi ya nini? Ya kawaida. Wewe hapo ukikamata 200,000 tu unaona ni hela kubwa kabisa, hata kutembea unaogopa, unaona kama watakukaba. Wakati wenzako hiyo 500,000 wanamaliza chai Mentumelu, yeye na rafiki zake asubuhi. Hujakutana na watu ukanywa nayo chai alafu wakakuudhi wewe. Ndio utaelewa kwamba kuna tofauti kubwa sana ya matumizi. Wewe umekamata chai yako pale, kikombe chako cha rangi na kitumbua, mshukuru Mungu. Lakini kuna mtu hapo kitumbua, yani anaweka vitu alafu vile vitu akishakula amemaliza, alafu amalizi vyote. Sasa wewe kwako wewe unaweza ukaona 500,000 ni kubwa nini?
Sana, lakini kwa mwingine zinafanya nini? Zinachanganya, zimejaa namna namna. Hebu sema namna namna. Hebu nisomee pale Wagalatia 5:10.
Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Amen. Anasema the Lord gives me confidence that you will not disagree with this. However, the one who is confusing you will suffer God's judgment regardless who is he. Haijalishi yeye ni nani, lazima atapata hukumu. Mtu ambaye anataka kufadhaisha, kwa sababu unafahamu matokeo yake ni nini? Wakati umepandishwa tumaini, umenielewa? Na umepandishwa juu sana na ukaweka matarajio, alafu ikakataa, unafadhaika. Hujawahi kusikia mtu anaambia niliambiwa nimtolee Mungu hivi na hivi kufanya na haijatokea? Mfadhaiko. Ndio Mungu anasema kwamba aliyekufadhaisha atashughulika naye. Atashughulika nini? Naye. Kuna vitu vingi. Sasa watu wanakwenda na interest. Mfano kama dakika hii unaweza ukakuta kwamba dunia imebanwa na uchumi, kwani kila kitu kinakwenda opposite side. Alafu unaweza ukakuta mpaka unakuta hata watu wa Mungu wenyewe hawajui fungu la kumi watoe wapi, hawajui sadaka watoe nini, watoe wapi. Yaani kuna confusion ambayo imefanya nini, imeingia sehemu. Nisomee ile Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 4.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 4. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali.
Sasa nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo. Amen. Unaweza kainuka tu mama, wala usiwe na wasiwasi. Hii ndio tunaendelea nazo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimemwambia dada yangu yule asome ile nini ile Wakorintho ngapi? Wa pili mstari wa ngapi? Wacha tu hapo hapo atamalizia hapo. Iko neema, sema iko neema. Haleluya. Ile 4:11:4.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 4. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
Yaani tunavumilia, sema amina. Kuna ujinga mwingi ambao unatokea kwenye vituo vya maombezi, vumiliani nao, lakini msichangamane. Huna haja ya kushambulia, sema amina. Amen. Hata ukiona mtu anakwenda hapo, unakuta anahubiri tu, kazi yake ni kuwachapa watu hela, wewe vumilia, lakini unaelewa akili ni nini? Ni nywele. Hutakiwi kuargue. Kwa sababu Paulo mwenyewe anasema kuna wengine wanahubiri kutafuta pesa, wengine mashindano, wengine pote mbali. Yesu anafanya nini? Anahubiriwa. Nataka nikupe andiko hili la mwisho liweze kusimama pamoja na wewe. Nisomee pale Wakorintho wa pili ile sura ya pili mstari wa 17.
Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Sasa ukisema hivi, ukisema waligoshia neno la Mungu, nafahamu wakati mwingine mtu mwingine hawezi kuelewa. Kuligoshia ni kwamba amelichakachua. Sasa hapa kwenye hii kalimani yangu hii ya Kiingereza hii God's Word Translation anasema kwamba at least we don't go around selling an impure word of God like many others. The opposite is true as Christ spoken, and in God's presence we speak pure message that comes from God. Sasa kuna watu ambao wanafanya biashara, tena hata hiyo biashara yenyewe hawapeleki injili halisi. Sijui unanielewa hapo?
Anazungumza hapa hiyo Wakorintho wa pili, anasema hivi, at least we don't go around selling an impure word of God like many other. Kuna watu wanafanya biashara tena wanapeleka injili isiyo nini halisi. Lete pesa zako nazo niziombee, alafu Mungu atafanya hiki na hiki. Si halisi. Watu wanafanya biashara. Nikawa ninaangalia tena kwenye ile ya Kiingereza sasa, ile New English Translation, anasema for we are not like some other hooksters who peddle the word of God for profit. Yani wanakuwa wale watu kama wachomoaji wale, yani wanakuwa kama ndoano tu, wanabeba hela za watu. Ametumia lugha kali sana huyu bwana. Yaani akikaa hivi anaangalia mfuko wa mtu. Sisi hatuko hapa, tusipeleke injili yenye mchanganyo. Sasa sio kila kitu unakisikia tu kwenye redio unafuata. Wewe unatakiwa uende na injili kamili. Amen. Mungu anataka mahusiano na wewe, anataka fellowship pamoja na wewe. Kwa nini unakwenda kwenye vitu ambavyo havishikiki? Wewe unakuta mtu ameshikilia udongo yuko kwenye kiu karibu masaa matatu. Hiyo kwanza sio gospel, imekuwa ni forged one, imekuwa diluted. Sasa hapa Paulo anajaribu kujieleza, sisi sio ndoano ambapo tunafika kwenye mili ya watu kuchomoa. Unafahamu Kiswahili akisemi sawa sawa, lakini Kiingereza inasema kwamba hatufanyi biashara kwa kupeleka injili, tena sio injili halisi, ni potofu, lakini tutapeleka injili kamili. Na injili kamili ikienda kwa mtu, hata kama itachelewa kutoa majibu, lakini majibu lazima yaje. Nasema ya kwamba kwenye kila jambo lako unakwenda kupata majibu. Neema ya Bwana inakwenda kusimama na wewe. Sema amina. Hata Mungu anaposema kwamba mwanangu unakwenda kupata mtoto, mtoka mimba itunge, kuna miezi 9 ya kuilea. Mungu anasema unapata mtoto leo alafu unamngojea asubuhi. Sasa mwingine nakwambia, oh haleluya, fanya hiki kesho unakuja itakwendaje? Mimi nina uhakika ni mjamzito na ninajua kuzaa nitazaa. Miezi japo itakuwa ni 9 lakini nitazaa. Mungu wetu ni wa uhakika. Sasa tatizo wakazi wengi wanataka zile vitu vya chap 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 chap, havina uwezo wa kufikiri. Ndio maana watu wanaumizwa. Nilikutana na kijana mmoja akaniambia alikuwa na shida fulani. Tunaye hapa, alikuwa na shida fulani, akaenda sehemu fulani kuhudumiwa. Akaambia, kwa nini umekuwa una bado na niko basi betini, okay. Ana ngoja nikuombee, lakini hapa inabidi uhame kwa sababu naona mambo hapa yamechelewa. Sasa huyu mtu akaja akaniambia, nikamwambia unafahamu kichwa chake naye kina matatizo. Kichwa chake kina matatizo. Hawa ni wale wajanja wajanja tu, hawataki kwenda kuingia kwa wavuta bangi na kuwaleta. Wao wanazungukana kwenye vikapu vya watu wengine na kuleta ufundi. Kuna gharama kubwa sana nimchukue huyu binti. Yaani huyu binti nimtoe Triple A, alafu nikae naye mpaka nimbadilishe hivi, ni safari ndefu nini sana. Wewe unampata kiurahisi kwa sababu nimeshamlainisha na neno la nani? La Mungu. Amekaa vizuri, alafu unaleta mchanga wa macho. Sasa huyu asipokuwa na akili utakuta anaufuata ule mchanga aliowekewa, lakini aangalii safari aliyotolewa Triple A. Mimi siwezi nikamwambia huyu nimemtoa sasa hivi Triple A, amwambia sasa inabidi ufanye hivi, ulete hela, ufanye hivi. Unaona na mimi ni kibaka. Mimi nakwenda naye taratibu tu. Mwanangu fanya hivi na hivi, hivi na hivi, hiyo nguo imebana kidogo, ehe, hiyo ishushe chini kidogo, hiyo iende hivyo. Jamani hela sipati siku hizi, vumilia tu. Nimemseti hapo, baada ya miaka 3 ile imeanza kujipanga. Nataka nilambe, jamaa anamchomoa. Inauma. Mimi nakwambia ukweli. Hata kama mchungaji ananicheka ila amekauka kwa ndani, inauma sana. Serious. Kwa sababu mimi siwezi nikamwahi mapema kwa sababu sinajua alikotoka. Au mfano Haruna kimbia yuko wapi? Haya, Haruna yuko hapa. Alipokuja kutoka Kigoma hajulikani huyo.
Sijui umeelewa? Wewe kuna siku nimekudai hela mimi? Kuna siku nimezungumza jambo lolote? Alafu leo hii ameshaanza kutakata. Amekuwa engineer kwenye radio, sema amina. Alafu ghafla unamwona chawa, haonekani. Inauma. Inauma. Sasa yeye anaweza kuona injili yangu ya kishamba, kumbe mimi nilikuwa naondoa kwanza ile mizimu yote ya Ujiji. Kwanza niondoe mapepo yote, niondoe kila kitu, nimweke vizuri, alafu nikae naye sasa nilambe angani, kachomoka. Sasa Paulo alikuwa anaelewa kuna watu wataabishaji. Sasa vema achomoke aende mahala salama. Ile ina tatizo, si ufalme mmoja, lakini unaona kabisa anaenda anakaa mahala pasipo nini? Salama. Inauma mara mbili. Nafikiri umenielewa mpaka hapo. Huwa inasumbua sana. Ndio maana nasema ya kwamba hivi there wako watu. Amen. Huyu amejaribu kuidilute akasema ya kwamba at least we don't go around selling unpure gospel. Hatuendi pembeni na kufanya biashara ya injili potofu. Sisi tunahubiri injili kamili. Yaani unakwenda tu you collect money, that's all. Sasa siku hizi imekuwa kama sasa hata wahubiri tunaonekana kama hatuna thamani, hatuna nini? Hatuna thamani, yani tumekaa kaa tu. Yaani watu ambao tumekaa kama wajanja wajanja hivi, kitu ambacho si kweli. Ni kwa sababu kanisa la Bwana limeingiliwa. Limeingiliwa. Na maombi yamewekwa pale. Tunaombea ada, tunaombea hiki, wanaweka kila kitu. Alafu naambia hakuna kutembea kwenda popote. Basi watu wanazungukia hapo hapo, unafunga geti kule. Maana wengine wakitoka tu wanapiga chips njiani. Yaani najaribu kujenga mazingira fulani. Sema amen. Kujenga mazingira fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna injili za aina nyingi. Asante sana kwa kukubali kutolea mfano. Dunia tunayoishi imebadilika na kuna mambo mengi ya ajabu, lakini Mungu atusaidie. Sisemi ya kwamba wewe kuchukua mahela yako na kuyagawa huko na huko sita. Mimi nakwambia ukipata kigugumizi kubwa, share with your pastor. Unaweza ukaja, alafu baadaye moyo wako unaweza ukajeruhiwa vibaya nini? Maana maprofeti wa ajabu wako wengi nini? Ndio maana Paulo akaanza na kusema ni nani aliyewaroga ninyi? Mlianza katika roho, sasa mnakwenda katika nini mwili? Kama mtu yoyote akileta injili aina nyingine alaaniwe. Hata kama ni mimi mwenyewe nilaaniwe. Amen. Yaani akazungumza kwa ukali kwa sababu anajua kuna confusion. Amani iwe kwenu. Amen. Tusimame. Pole, nipe wimbo mmoja mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema. Amen. Hii dunia tunayokaa ina mambo ya kila aina. Katika wiki hii ambao Mungu amenipa neema hii Jumatatu mpaka Ijumaa, nitakwenda na nitaendelea na kitabu hiki cha Galatia, na vile vile maswali na majibu tutayajibu, na vile vile tutakuwa tukifundisha generation blessings. Amen. Yaani baraka zile endelevu. Bwana aliniambia kitu kimoja, akaniambia Dunstan, kuanzia hivi sasa nataka waeleze watoto wangu ya kwamba nina uwezo wa kuwatembelea wao bila kuhangaika. Yaani Mungu ana uwezo wa kukupa wewe majibu ya haraka bila wewe kuhangaika kwenye jambo la aina yoyote. Kuna kitu kinaitwa baraka endelevu. Sema amina. Jinsi Mungu alivyombariki Ibrahim ndipo anapokwenda kukubariki na wewe. Hivi sasa kuna michanganyo ya kila nini aina, lakini ifike kipindi jamani, tumuelewe Mungu jinsi anavyotakiwa kuwa. Kila mmoja aseme kweli na mwenzake. Amen. Katika kila jambo tunalolifanya, na tusigeuze injili ya Mungu kama biashara. Amen. Neema ya Bwana itakwenda kutusaidia na Mungu atakwenda kutuinua katika njia isiyo ya kawaida. Hapa katikati kumetokea vitu vingi sana vinavyosimama na kuna mafunuo ya kila aina yanakuja, lakini mimi ushauri wangu nakupa, sio Bwana, kabla hujatekeleza ufunuo wote ambao umekuja kwa njia ya kigeni, ni vizuri ukamshirikisha mkufunzi wako. Ukamshirikisha tu mkufunzi wako na mambo yako yatakwenda salama. Ninakumbuka sehemu fulani nilikuwa na mtu mmoja, mama mmoja akaambia, bana, Mimi nasumbuliwa sana, huyu mtu ananifuata mpaka ofisini, anakuja kunifuata ofisini, ananieleza hivi hivi na hivi, anasema nimpatie hela kiasi fulani, kila wakati anakuja hivi na hivi, baadaye anasema nitakugeuzia maombi na nini. Nikamwambia kusema kwamba na mimi nakueleza sasa kama mtume, sema amina. Huyo mtu usimpe kitu chochote, utakachompa tu na laana iwe juu yako. Alafu mwambie vyote anavyotaka yeye hela aje achukue kupitia kwangu, lipitishia kwangu. Na kweli siku hiyo alikuwa amefika, alipofika pale akamfuata, bwana, ndio nimekuja kubeba ule mzigo wa leo, vipi? Akamwambia ise, bahati mbaya nilikutana na mtume Maboya. Amesemaje? Mzigo wote amesema ipitie kwake, alafu yeye ndio muonaji atakugaia kwa upande huo. Ndio mama ikawa salama yake. Ambia umefanya makosa makubwa sana, hii ilikuwa ni mimi wewe na Mungu. Nikamwambia wewe mwambie tu Maboya akafunuliwa, baadaye akakaa kimya. Ilikuwa ni ujanja, sema amina. Watu wanaumizwa vibaya nini sana, lakini najua wewe utatumika kwenda kuwafungua watu wengine. Wangapi wako tayari kwenda kuwafungua watu wengine? Hata kwenye wiki hili nataka kuambia kwamba usije ukipata nafasi. Najua watu wanabanwa sana na nini? Na kazi. Umebanwa na kazi sawa, lakini kama hujabanwa na kazi, hiki kitabu nitakwenda kuifanua itakuwa msaada mkubwa sana kwako. Sema amina. Yaani utakuwa na msaada mkubwa, utajua jinsi ya kujisimamia na hakutakuwa na kudanganyika tena. Amen. Na kwa wale wote ambao wanahitaji hii mahubiri haya yote amekuwa recorded, utajipatia copy. Ni kitu ambacho cha kukaa na kutulia nacho. Nimegundua kitu kimoja na nimeomba sana msamaha mbele za Mungu. Wahubiri wengi ni waoga kusema ukweli, kwa sababu anajua kuzungumza ukweli